Guys, nawakaribisha katika channel yako pendwa Mosp Tech, na hii ni channel iliyokuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na simu yako. Sasa na jina langu mimi naitwa Moses, na naomba usubscribe channel yangu, like, comment, share. Na pia sasa hivi nina account TikTok, kuna account yangu TikTok zenye video zangu kama hizi za YouTube. Pia unaweza ukaenda TikTok ukanifollow, ukalike, hivyo tu yani. Na pia kama una shida kwenye simu yako unaweza ukaniachia namba zako hapo and then nikakucheki WhatsApp nikakuelekeza, au kama unaona sio tatizo kubwa sana unaweza ukaniambia tu nika upload video YouTube, yani video ulioelekeza wewe nikai-upload hapa YouTube. Sasa kitu nilichokuletea leo ni hiki hapa, jinsi ya kutafsiri lugha yoyote. Kama hata tuseme unachati na mwenzako alafu anapenda sana kutumia English au lugha nyingine ambayo wewe huielewi, kwa hiyo inakuwa vigumu sana kusoma hiyo SMS yake. Sasa leo nimekuletea suluhisho hilo tatizo. Ingia YouTube na ni Play Store, no? Ingia Play Store, kwa sema mimi sina MB, utaingia Play Store alafu utasearch Google Translate. Umeona? Utaisearch Google Translate. Sema mimi sina MB ndio maana inakataa. Ambao hiyo Google Translate yenyewe muundo wake utakuja yenye muundo kama huu hapa hivi unaouona hapa hivi, ndo muundo wake utakuja. Sasa twende nikuonyeshe jinsi hiyo Google Translate unaweza ukaitumia. Ukiingia hivi, kama ukiangalia mimi tayari nimeshaiseti hapa, unaweza ukabofya kwa hapa hivi ukabadilisha. Kama mimi unaona nimeweka lugha mbili tofauti, kuna English na Kiswahili. Ukibonyeza hapo unaweza ukabadilisha English ndio hiyo, Kiswahili ndio hiyo ya kwanza, English ndio ya pili, hivyo vyote unavyotaka. Lakini pia hii app ukidownload itakuletea maelezo ya kuifungua ni hapo, jinsi ya kuifungua hii app. Utaifungua kwa kutumia Gmail yako. Umeona huku juu kama unavyoona ni utaifungua kama unaweza kutumia hata Gmail ya Google kuifungua hii app. Alafu utadownload lugha yoyote unayoipenda wewe. Tuseme unaweza kudownload lugha nyingi. Mimi sema nimedownload English kwa sababu watu sana sana wanapendaga sana kutuma SMS za English. Kwa hiyo ndio maana nimedownload English ili iwe rahisi kwangu kuweza kuwajibu kirahisi tu. Na pia hii njia ni nzuri kwa sababu pia unaweza tuseme mtu ameandika kwa English, tuseme mtu ameandika kwa English I love you. Umeona hapa hivi chini itakuletea kwa Kiswahili na kupenda, ambao hapo nimeandika kwa English, lakini tuseme ameandika kwa Kiswahili na kupenda, hapa chini itakuletea I love you. Umeona? Yani inakuletea vizuri. Na tuseme mfano, umeona, tuseme mfano sasa ukitaka uichukue ili neno ili uende kwenye chat zako ili umtumie mtu, utabofya kwa nguvu hivi. Utabofya kwa nguvu hilo neno. Utabofya hivi hapo juu itakuletea copy, utakopi linki. Au pia unaweza usitumie njia hiyo, unaweza kutumia njia hii hapa. Kwa hapa hivi juu kama unavyoona hapa hivi kuna kialama, unaweza kuibonyeza kwa kialama ikawa tayari imeshakopiwa. Ikishakopiwa unaweza kaenda kwenye SMS zako za kawaida. Umeona? Umeona utaikuta hapa kwenye imekuja yenyewe hapa hivi. Au unaweza kaingia hapo kwenye nani, kwenye vitu ulivyovikopi, itakuja hapo, unaweza ukaiandika kisha ukasend. Kwa hiyo ndio njia rahisi niliyowaletea leo jinsi ya kutumia Google Translate kutafsiri lugha yoyote uliotumiwa na kuweza kuijibu kirahisi. Na hii hapa pia unaweza kuitumia kama dictionary, kwa sababu unaweza ukaandika neno lolote likaja kwa English au likaja kwa lugha yoyote unayotaka wewe. Na asanteni sana kwa kusikiliza. Jina langu naitwa Moses, endelea kunifuatilia kwa na hii channel yangu ya Mosp Tech, endelea kuifuatilia kisha na unifollow, uni like, subscribe, like, comment, utapata vitu vingi sana kwenye hii channel. Asanteni sana.